Jambo mpenzi mtazamaji wa KBC Channel 1, nikitumai kwamba hu buheri wa afya tangu wiki iliyopita tulipokuwa pamoja. Ni wiki nyingine ambapo tunakutana kwenye kipindi chetu cha Mkulima kujifunza mengi kuhusu mbinu tofauti za kilimo na teknolojia mbalimbali zinazoimarisha afya. Kama ilivyo desturi, mimi ni wako Frederick Mbadha. Kwa kusikia neno miti shamba, huenda ukadhani ni uganga au mazingaombwe tunaangazia leo. La hasha. Leo tuko katika kitengo cha botany katika chuo kikuu cha JKUAT. Lengo lao kubwa huwa ni kutafiti miti mbalimbali ili kupata dawa kutokana nayo. Miti yenyewe haikujitokeza hapa. Hebu tizama.
Mitishamba si uganga wala uchawi. Ni miti tofauti tofauti ambayo hutumiwa kwa ajili ya dawa ili kuponya ugonjwa fulani. Kwa umbali, ukiangalia mahali hapa huenda ukadhani ni kichaka ama msitu ulioachwa kwa ajili ya wanyamapori. Hapa ni kitengo cha botany hapa chuo kikuu cha JKUAT. Wao hufanyaje?
Vile tunafanya, unajua juu ya climate change, vile climate imeharibika, miti mingi sana iko na shida ya kukua, kumea. Kwa hivyo kwa department ya botany tunafanya utafiti vile tunaweza fanya nini, tunaweza tafuta njia zingine za kukuza miti ili isipotee kwa misitu yetu. Kwa hivyo tunafanya research ya propagation, hiyo ndio kumeza hiyo miti. Tunafanya research ya dawa zile zinatoka kwa miti, na pia tunafanya hata packaging ya hizo dawa.
Ili kupata mti fulani hususa wenye kutibu ugonjwa fulani, utafiti hufanywa kuhusu miti. Kwanza, wao hutembelea sehemu fulani na kuwauliza wazee wanaoishi eneo hilo jinsi walivyokuwa wakitumia miti hiyo zamani. Kisha kuja nayo chuoni kwa ajili ya kuthibitisha madai hayo.
Tunatembea kila pahali ya Kenya, tunaenda kwa misitu, tunaenda hata kwa watu binafsi, kwa mashamba yao. Tunatafuta ile miti especially ile iko na shida ya kugerminate, na tunachukua hizo mbegu, tunakuja tunazitengeneza, alafu tunazipanda. Na kama kuna shida kabisa ya mbegu kumea, tuko na techniques zingine za zile tuna propagate hizo miti kama tissue culture. Hiyo ni process moja tunafanya kwa department kupropagate miti tukitumia hiyo tissue culture.
Baadhi ya miti hiyo ni kama muteta ama Loganisea kisayansi, ambayo ni mmea mzuri sana kwa chakula, haswa iwapo utautumia kama supu. Kuna lemongrass ambayo ni maarufu sana kwa kuongeza ladha na harufu tamu kwa chai. Lakini ulijua mti huu ni mzuri sana kwa kutibu homa? Si hayo tu, kuna mambo mengi sana kuhusu miti shamba ambayo wanafunzi chuo hapa na wakulima hufunzwa.
Tunawafunza mambo mingi sana ya botany. For example, tunafunza mambo ya propagation. Kuna unit moja ama subject tunafunza ya propagation. Tuna subject ingine tunaita pharmacognosy. Pharmacognosy ni matumizi ya miti kutengeneza dawa, tunafunza pia. Na ingine unit tunafunza hapa ama subject inaitwa ethnobotany. Ethnobotany hizo ni traditional uses za miti. Kwa hivyo hiyo tunawafunza pia, na ni mingi sana hata vile miti inakuwa pollinated, pollination biology pia tunafunza, na units za botany ni mingi sana.
Mulberry nao unaweza tumiwa kama mboga vile tu unapika sukuma wiki. Mulberry hupikwa na kuliwa vivyo hivyo. Kuna mti mwingine kama huu. Mti huu ukiokwa makaa, makaa yake huwaka siku 3 mfululizo bila kuzima.
Hii mti iko nyuma yangu hii inaitwa Ixora. Ixora scheffleri. That is, hiyo ni botanical name yake. Kwa Kikuyu inaitwa muteshuma. Na hii mti tuliitoa Mount Kenya Forest, na huko ni miti tu kama tatu nne ilikuwa imebaki juu watu walikuwa wameikata sana, Especially juu ya makaa. Makaa yake inakaa sana, ndio inaitwa mutishuma na Kikuyu. Kwa hivyo hii plant kwa nyuma yangu tuliweza kuikuza tukitumia hiyo technique ya tissue culture, juu mbegu zake hazimei. Inatoa mbegu mingi sana, lakini zote hakuna ile ina germinate. Kwa hivyo ndio tulienda hiyo direction ya kutumia tissue culture, na sasa tumeweza kukua na mingi na tumeweza kuzipanda hapa na zingine tumerudisha huko Mount Kenya Forest pia.
Kama vile tu kulivyo na aina mbalimbali ya aloe vera na kila aina ikiwa na matumizi mbalimbali, ndivyo ilivyo na mtishamba. Huenda kuna mti mmoja mwenye uwezo wa kutibu magonjwa angalau mbili ama tatu, lakini ni lazima ufanyiwe utafiti kwanza.
Vile naweza kuwaambia Wakenya ni kweli kuna watapeli wengi kule nje wanadanganya watu ati zile wanauza ni dawa za kutibu karibu kila ugonjwa, lakini ukweli hakuna mti mmoja unaweza sema ati naweza tibu magonjwa yote, lakini ukiwa na combination, ukiwa umechanganya miti after kufanya hiyo research unaweza sema hivyo. Lakini kuna wale wengi ni matapeli, ni wale tunawaita fake herbalists, lakini kwa miti unaweza pata dawa karibu zote. Kama utafiti inaweza fanywa mzuri, unaweza pata dawa za kutibu karibu magonjwa yote ile inasumbua watu.
Iwapo u mgonjwa na ungependa kutumia mitishamba, tembelea madaktari ama watafiti halali wa mitishamba. Jua kiini ya miti iliyochanganywa, matumizi yake na mizio pia. Lakini mbona tuangazie mitishamba haswa karne hii ya 21?
Tunafanya hii research ya madawa, utafiti kutoka kwa madawa, sababu tumeona kuna magonjwa mingi ambayo haitibi na zile dawa tuko nazo kwa hospitali. Sasa kama wanasayansi tunatafuta njia zingine ambazo tunaweza tumia, sana sana tukiangalia ile mimea tuko nayo hapa kwetu Kenya, maana tunataka tukue na hata pharmaceutical industry zetu in future.
Kama unavyoona kitengo hiki cha botany hapa, si miti ama mimea yote inayokuzwa kwenye ardhi. Kuna ile inakuzwa majini, kwa mfano Hydrophila spinosa.
Kwanza mbona tumepanda ndani ya maji ni ile mimea inakuwa kwa maji kwanza, na tumeangalia sababu tumeona ile mimea ambayo tuko nayo Botanical Garden inaweza kaa miaka mingi kumachua tutoe dawa. Sasa tumeona kwa maji inamachua haraka na ndiposa tunaweza pata dawa kwa haraka. Hiyo mimea kwanza tuko na kama moja inaitwa Ottelia parviflora, kuna ingine tuko nayo pale inaitwa Hygrophila spinosa, na hizo mimea tumeona inaweza kuwa na free radical scavenger. Free radical scavenger ni ile compound inaweza kuwa inatoa cancer cell kwa mwili. Kwa hivyo hizo ni candidate moja ya zetu ambayo tunaangalia tukijua Kenya kuna shida mingi za kansa na magonjwa kama haya.
Usistaajabu kuona hata hyacinth hapa. Mmea huu hupa wavuvi tumbo joto katika maeneo fulani. Basi ndiyo maana watafiti nao hawalali wakitaka kujua mengi kuhusu mmea huu. Lakini miti hii haiwi miti tu. Baada ya kutolewa mwituni ama mashambani mwa watu, lazima ipandwe kwa nasari kwanza.
Kwanza tunaendea mbegu kwa msitu ama kwa shamba ya watu. Zile mbegu ambazo tumesikia zinaweza tumika kama dawa, na zenye tumefanya utafiti katika laboratory tukaona inaweza kuwa mti inaweza tumika kama cash crop. Maana ya kupropagate ni sababu tunauzia farmers. Sababu hata tukitrain watu kama ni wamama ama wazee wanaweza kutoa the raw materials za kutengeneza dawa kutoka kwa shamba yao. Kwa hivyo hapa tukilete mbegu kwanza ni kutengeneza nursery, tunajua germination, zenye zimekataa tunafanya ile tissue culture. After kukaa nayo karibu miezi 6 ndio tunauzia farmers sasa na kuambia maana ya kila mmea.
Lakini si miti ama mbegu yoyote ile tu hupandwa. Lazima watafiti waichunguze kwa miezi kadhaa hadi ikomae ndiyo iwe mwafaka. Kuna njia tofauti za kuvuna dawa. Unaweza kata mgongo wa mti kama hivi, lakini njia hii itachukua muda mrefu kukua tena. Njia rahisi na isiyo na madhara kwa mti ni kukata majani yake. Kazi hii ina changamoto zake pia.
Kwanza ukienda kule nje watu wanaona ni university. Kwa hivyo watafikiria ni pesa mnatengeneza ama research. Kwa hivyo farmers kwanza wataresist, wanataka wauzie. Na labda mti mmoja iko kwa farmers peke yake, ni ile remnant, hakuna pahali pengine mmeipata. Na tuna maana ya conservation. So ni lazima sana tukasane kuwaambia hata deposit sometimes unaenda kwa mfuko yako ndio because university maybe haijakupea sababu hii ni kitu ya interest ya botany na maybe tumeenda na wanafunzi kuwapeleka huko. So changamoto ni mingi. Kwingine unakuja hapa hiyo mbegu haimei. Na ni lazima sasa kama wewe mwanasayansi ujue njia zote za kupropagate. Kwa hivyo itakubidi another longer time na kupea mpaka wanafunzi ndio ujue how to propagate. Sababu kwanza umeona mti ni indigenous, haina information. So wewe mwenyewe ndio utakuja na protocol ya propagate.
Tangu mwaka wa 2000 wakati kitengo hiki cha botany kilipoanzishwa hadi sasa, kitengo hiki kina mengi ya kujivunia.
Ile kitu tumejivunia kwanza ni sababu wakati hizi seedling tunaziuza, farmers wengi wameenda wamezipanda na wengine wameanza kutengeneza product wanauza. So ukienda kijiji fulani ukute group ya wamama inauza na wanapata pesa, kama mwanasayansi unafurahia. Pia hapa university tumeweza kuwa na IGU, tunaigiza pesa kidogo ambayo itasaidia utafiti zaidi.
Tunaloombwa sisi wote na kitengo hichi cha botany ni moja tu, iwe tunaishi mashambani ama mijini.
Ile kitu tunawaambia wasikate kwanza ile indigenous. Wanaweza kuja hapa watuulize maana ya mti fulani ambayo uko kwa boma yao. Juu huenda hiyo mti ndio ingekuwa kinga ya hata kijiji mzima. Tumeona miti ingine inaweza tumika kama kwa prostate cancer. Na hiyo prostate cancer sasa ni shida kwa nchi yetu. Hebu angalia hiyo mti imekatwa, imeenda forever. Ina take 40 years to mature. So ni mzuri tuwaambie wakuje hapa na huyo mti kabla kukata watuambie kama ni ya maana. Kama sio hivyo tunaweza waambia wakikata wapande ingine.